Mafanikio ya msanii kwenye muziki wake ama kwenye sanaa yake waga yanaonekana kupitia vitu vingi sana bana, kuanzia mali ambazo anazimiliki, kuanzia majukwaa ambayo ameyakanyaga, collab ambazo amezifanya, streams ambazo amezipata, lakini pia kwenye matuzo ambayo ameyapata. Sasa Rayvanny bana ni miongoni mwa wasanii ambao ameweza kudhibitisha mafanikio yake makubwa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Yaani tumeshuhudia je Rayvanny akifanya collab na wasanii wengi wakubwa nje ya Afrika. Tumemshuhudia pia akikanyaga majukwaa makubwa na kushinda pia tuzo kubwa kama vile BET, na ndio msanii pekee kutoka Tanzania ambaye ana tuzo hiyo kubwa. Lakini bana, sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya tuzidi kuamini kwamba Rayvanny anazidi kupata mafanikio makubwa ni umiliki wa moja kati ya gari lenye gharama na thamani ya juu tena sana, nazungumzia Rolls Royce. Ehe, sasa kupitia Instagram ya kwake Rayvanny katuonyesha video hii hapa ambayo inaonyesha na kuashiria kabisa kwamba amevuta mkoko mpya, na hii inakuja kama takriban miezi kadhaa tu baada ya kuweza kuvuta gari aina ya G-Wagon lenye gharama ya bei yake pia. Sasa Rolls Royce bana ya Rayvanny ukiiona sasa ni bonge moja la gari, alafu rangi yake ni kama silver hivi, grey fulani hivi, silver fulani hivi kwa watu ambao wanaelewa hivi vitu. Lakini pia hii inamheshimisha Rayvanny na kumfanya kuwa msanii wa pili Tanzania kumiliki gari ya aina hii hapa. Msanii wa kwanza kumiliki Rolls Royce bana of course ni Diamond Platnumz ambaye gari lake bana ni la rangi ya blue, lakini sasa Rayvanny kaja na nyingine yenye rangi tofauti kidogo. Sasa baada ya kuweka video hii hapa kwenye caption, Rayvanny alisindikiza na caption ambayo alisema kwamba another one na kuandika RR. Ina maana kwamba hii ni moja kati ya gari nyingine ambayo ameweza kuongeza kwenye parking lot ya kwake. Sasa miongoni mwa wasanii ambao walikuja kwa ajili ya kutaka kumcongratulate ama kumpa hongera zake Rayvanny ni pamoja na Jux ambaye alidrop kwenye comment section. Kulikuwepo na comment ya S2 Keys, Mbosso pia akampa hongera zake, lakini pia Diamond Platnumz kaja na kumpongeza Rayvanny kwa hiki ambacho anakifanya kwa msanii wa pili wa Bongo Flava kumiliki gari aina hii hapa bana, ni kitu ambacho anastahiki pia kupewa na respect ya kwake. Juzi kati tunakumbuka na mwenyewe alikuwepo kipande cha Sudani kwa ajili ya kuweza kupiga show na alijaza uwanja wa mpira bana, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Rayvanny bado ni wa moto kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Sasa bana, tukizungumzia masuala ya levels, nadhani kwamba Rayvanny pia inabidi sasa mtoe kwenye level ya watoto wadogo, si ndio? Mweke kwenye level ya watu ambao wana mafanikio makubwa tu, sio tu kwenye muziki wake, lakini pia kwenye kumiliki vitu ambavyo vimetokana na muziki wake.